Mdogo wangu, usifanye hivyo basi. Anakuja, anakuletea dawa, umesikia? Majirani, msaada. Mama, mdogo wangu. Mdogo wangu basi usifanye hivyo. Chadi, Chadi. Anakuletea Chadi dawa, umesikia? Umesikia mdogo wangu? Usifanye hivyo sasa. Hivi Mungu wangu mimi. Mdogo wangu. Mama, majirani. Basi. Asi, mdogo wangu, usifanye hivyo.
Jamani, mwacheni huyo, sio mwizi. Nilikuwa sijaangalia, kumbe ameacha hela mezani.
Wewe mkavu nini? Afu sikia wewe. Sio wengine mikono inatuwasha ujue. Tukisikia hivi damu zinachemka.
Oa, sister sikia bwana. Utakuja kusababisha watu tuwe hapa bila sababu za msingi ujue. Watu tumevurugwa, tukisikia mwizi sisi tunawapiga.
Olobi nini? Oza liboma eh? Impoli que tu es. Ah, tutatakia watu mwizi na ujangalia vitu vyako ndani. Barada bengine bako Tanzania, mbona muko kwa nini? Impoli.
Usiniangalie mimi, unamwangalia nani? Tumia majicho mikawa bwana na mlango. Na hiyo ndio shida kwa wanaume sio kuvuna hela. Yeye mwenyewe kujinunulia nguo tu pale hawezi. Kila siku anakuja tena miguu yake haieleweki, michafu michafu. Tafuteni wanaume wa maana ambao mnajua mkiwa na shida kama hivyo mnaumwa anawasaidia. Mwanaume mwenyewe makonde si katoka huko kabisa huko unaonekana huko ndani ndani kabisa. Unashinda kukuta mwanaume wa mjini ambaye mwenye hela zake saizi hapa unaumwa aka. Lenchi imekuja hapo, Range Rover si Range Rover inakuja inapaki hapo, maskini ya Mungu nani? Uende hospitali. Usiniangalie afu naongea unijibua ujeuri na hizo ni dharau. Sasa sikiza nikwambie. Mimi naondoka kazini, usitake bado zangu kutonya kwa ajili ya ujinga wako. Sio umenielewa? Naenda kazini, utakapoendelea utajua mwenyewe. Bwana wako ndio huyo. Tangia asubuhi kasema leta dawa mpaka sasa hivi hajaleta. Haya kwa sababu kutokuwa na hela akiba. Si unganifia humo ndani.
Mwangalie kwanza alivyokauka. Sasa sikiza nikwambie, naenda kazini. Sawa? Ukiona umezidiwa, unaingia ndani mdogo wangu unachukua dawa unakunywa. Umesikia eh? Kianga kangadu nyo. Sasa pona mpelekee kule, umesikia eh? Maana uchelewe. Umeshapona na mzima tena. Unakipeleka una akakifumue mshenzi, naenda kazini.
Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner, prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner. Jela ya mapenzi, mapenzi.
Mtoto uko sawa? Kama taratibu.
Prison of love. Prison of love. Prison of love.
Uko sawa kweli?
Mi nipo sawa tu.
Una shida gani? Mbona umekuwa hivyo?
Mapenzi. Jela ya
La asubuhi madam.
Salama, ulikuwa wapi? Tokea asubuhi mpaka unakuja muda huu kweli? Na mimi nimetoka sokoni kununua makorokoro nje nipike na wewe upo. Ulikuwa wapi?
Mdogo wangu alikuwa amezidiwa, ndio maana nikashindwa kuwahi. Kwa hiyo nilikuwa namwangalia, nimemaliza ndio nimekuja.
Kwa nini hujatoa taarifa? Na inabidi ukipata changamoto kama hizo inabidi uniambie mapema.
Alikuwa amezidiwa sana, nikashindwa namna ya kufanya. Hata simu mwenyewe sikuikumbuka.
Hivyo unajua umekutana nini huko njiani? Vitu vya ajabu vinatisha, mtu anatoka midamu. Yaani naomba siku nyingine ukiwa na cheo niambie mapema, umenielewa?
Sawa madam, sitarudia tena.
Ah, shika kapiki.
Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner, prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Prison of love. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner. Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi.
Mapenzi, mapenzi. Prisoner, prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner. Jela ya mapenzi, mapenzi.
Yaani afadhali umeamua. Yaani nilikuwa na wasiwasi kweli. Yaani wewe kaka, mwanamke yule wewe walai atakuua. Yaani mimi nikikwambia achana naye, achana naye, unaniona kama mimi nakunafikia. Yule sio mwanamke wa maana. Sasa angalia majanga aliyokukuta.
Yaani tumetoka kupata matatizo. Mtu anaumwa lakini bado kunisukumia lawama tu. Mimi naumwa kichwa kinanigonga hapa. Unazina kunisema mwanamke sijui mahusiano sijui kitu gani. Yule mwanamke hajasababisha hivi. Mimi nikawa namsaidia tu kumpelekea dawa. Nikawa nampelekea dawa. Sasa imetokea ajali tu pale nibuka watu kunisingizia mwizi kunipiga. Sasa hii yanaingiaje?
Ajali bahati mbaya wapi? Akata makusudi. Yaani mimi nimetoa hela zangu zote za gengeni nimekuhudumia wewe. Afu huyo mshenzi mwenzio amekaa tu huko. Yaani hapa ukipona tu miguu yako hiyo kokola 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 kumfuata. Sasa ukipigwa tena ukafa huko mimi simo. Simo kabisa.
Yaani watu wengine ndapata madadawa maana mimi ndapata madadawa ofi kweli. Wifi yako inabidi umpende. Haya matatizo mimi sio kama ndo nimealeta. Labda mwenyewe tu Mungu kaamua tu tukuniletea majanga. Kwanza mimi kichwa kinaniuma, usiniongeleshe sana bwana. Alafu wewe una roho mbaya kweli. Yaani wewe nilaza mimi kwenye godoro fulo nyani na umetoa shuka ndo ni.
Wewe mshenzi nini? Yaani shuka yangu mimi uichafue na hivyo midamu yako wewe uichafue shuka yangu. Wewe unajua bei ya shuka wewe? Unajua bei ya shuka? Na hapo nimekuacha tu unalala kwenye godoro sababu unaumwa. Sasa wewe umelala leo kwenye godoro, ina wiki hizi mbili unalala chini, mimi nalala kwenye godoro, yaani ninafidia na wiki hii unaumwa. Sijui unanielewa?
Yaani niweke ubavu chini wiki mbili kwenye baridi. Wiki wiki kiafya. Yaani mbona una huruma dada na wewe?
Kwani kuacha unalala hapa wewe godoro hili lako. Tena mimi ninakufanyia yaani wewe kaka, hela zako nenda kuonga tu huko. Unanikera wewe. Ukijisikia vizuri niletee mang'amba yako nje kule nifue. Nifue ukiwa vizuri miguu yako tuzola tuzola kumfuata mwanamke huyo huyo.
Mimi nguo zangu nikita mang'ambo kweli.
Unaweza ukaniambia hii kondom ni ya nani?
Eh?
Nakuuliza, unaweza ukaniambia hii kondom ni ya nani na inafuata nini ndani kwako?
Ah, mimi mwenyewe sijui kwani wewe umeikuta wapi?
Hivyo na mimi mjinga sana. Yaani wewe geto lako unaniuliza eti kondom umekuta wapi? Sijui ya nani, hujui usinichanganye. Niambie kondom ni ya nani?
Ah, hapo sasa ndo nimekumbuka. Yaani ulivyosema tu neno geto nimekumbuka. Unajua juzi nilimwazima ile geto rafiki yangu anaitwa Mkude Mluguru, mtoto wa Morogoro. Na unajua Waluguru na mambo yao wanavyopenda. Akanambia bwana kaka, mimi bwana nina mpenzi wangu anakuja, lakini hatufanyi kitu. Tunakaa tu tunazungumza, tuna mambo yetu tunazungumza, alafu tunaondoka. Nikamwambia sawa. Sasa hii itakuwa Mkude kanidanganya, kafanya, alafu haya mambo kayasahau kuyatoa. Kwa hii itakuwa ya Mkude hii. Mimi nakwambia kweli tena.
Usinichanganye. Kwa mimi mtoto mdogo sielewi kwamba sijui juzi, sijui Mkude kaja, sijui. Kwa hiyo unataka uniambia kwamba juzi alikuja Mkude akalala. Kwa hiyo tokea juzi mpaka leo bado anafanya na kwamba wewe hujaiona. Hivyo usafishe geto lako ili. Alafu leo unaniuliza tu mimi nimekuta wapi? Usinitibue. Yaani hunaonei hata huruma na kulipia kodi, nadanganya nyumbani mimi naumwa, natumiwa hela ili wewe nikuvishe, nikulishe, nikulipie kodi. We mwanaume wewe, yaani usinitibue.
Ah, yani shida yako wewe mpenzi wangu, wewe hutaki tu mimi kuniamini.
Lakini mimi nakwambia kweli kabisa, hii ya Mkude hii mimi naijua hii ya Mkude. Kweli kabisa nakwambia. Na kama ningekuwa mimi nimetumia, mimi si ningekubali tu. Mambo mangapi mimi nakubali? Unaniuliza mpenzi wangu huna hela, nakwambia ndio sina. Na kama ningekuwa nimetumia mimi ningekubali. Nimetumia bwana, nisamee 1 2 3, bahati mbaya, unanielewa kwa sababu mpenzi wangu wewe ni muelewa. Sasa kwa nini mimi nidanganye? Na mimi katika maisha yangu siwezi kukubali kitu cha kusingiziwa. Ila kitu kama nimefanya lazima nikubali. Lakini cha kusingiziwa siwezi kukubali mimi. Hii sio yangu. Wewe mwenyewe unajua vitu vyangu, hii sio yangu hii.
Yaani usinichanganye. Yaani usinichanganye kabisa. Yaani ukitaka mimi nikuelewe na tuelewane, nikusikilize, uniambie kondom ni ya nani. Vinginevyo utanipigia kwa muda wako.
Kamila. Sasa unaondoka hata tujamaliza kuzungumza. Jamani, siku bwana zikifika za mwizi zimefika tu. Sasa nilisahau vipi kuita wai?
Yaani ungechelewa kidogo tu ungefua mwenyewe.
Kuna watu tu walikanifananisha na mwizi. Wakabuka kunitia mwizi ndo wakanshusha kipigo na kipondo ndo nikawa katika hali kama hii unavyokaniona hapa. Lakini niko fresh tu. Hapo nilikuwa najivuta hivyo kwa sababu mguu ulikuwa unasikia maumivu. Nikasema najivuta kwa mikono lakini takuwa poa tu.
Jamani, binadamu tuna roho mbaya sisi jamani. Sasa hapo ungekuwa. Pole. Nikusindikize nyumbani.
Mimi nyumbani nafika mwenyewe. Alafu sio mbali, nitawa hapo tu mbele, nikikuja kushoto tu hapo nimefika tu.
Ujitahidi basi uende hospitali.
Hamna shida, asante.
Utakuwa sawa.
Asante.
Prison of love. Prison of love. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner. Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi.
Yaani dada sijui ukoje yani. Vitu vingine unakuwa unaangalia kabla ya kufikisha nguo, unaingiza kwenye mikono kwenye mfuko, unaangalia kuna nini. Sio unaanza kufikisha tu kuta viwembe huko.
Sasa niangalie kwa hela gani uliokuwa nayo? Wala hakuna hela, mimi nikiangalia feni najisumbua tu. Yaani hujabarikiwa hela, hujabarikiwa nini? Yaani wewe umebarikiwa vidonda tu.
Umekuliko na vitu vya msingi, angalia mambo ya msingi, yani kifikisha tena. Sasa hapo tena mbona kama vile utumia akili, hata kama unanisaidia kweli. Mimi kweli na wewe unanisaidia. Lakini vitu vingine unakuwa unaangalia.
Mambo ya msingi yanakaa kwenye suruali. Mambo ya msingi yanakaa sehemu ya maana, sio kwenye suruali, tena suruali yako wewe. Hayo sio mambo ya msingi bwana.
Shantivu.
Na utafua mwenyewe.
Basi nisaidie.
Utafua mwenyewe.
Mfuke mgonjwa.
Yaani unajifanyia una maneno, una gubu, nguvu zenyewe una. Mshenzi we, na ufanye upone, mpuzi mkubwa.
Odi.
Karibu.
Asante. Ndo nilikibuka kuleta dawa ile mlokanambia jana niilete.
Jela ya mapenzi, mapenzi.
Dawa ya nini? Dawa ipi? Dawa ya nani?
Njia gani yangu ninayo?
Si jana hapa mlikanambia kwamba nilete dawa vile muda ule Makombo alivyokuwa anatapatapa kama mfa maji alivyokuwa anaumwa.
Umemwacha lini?
Jana tu hapa.
Dawa umeleta lini?
Leo asubuhi.
Haya, jana na leo vinahusiana nini? Kwa sababu Makombo alikuwa anaumwa jana, wewe dawa unaleta leo. Wapi na wapi? Kwa hiyo inamaanisha kama angekufa. Alafu nakuja bado nimeleta dawa ya Makombo. Mimi nahusiana nini? Eh? Sikiliza nikwambie, wewe unajua unajifanya chizi eh? Yaani unamtaka mdogo wangu alafu kumhudumia uwezi eh? Si ndio? Mdogo wangu anaumwa tangia jana, hali mbaya. Wewe unakuja leo unaleta dawa. Kwa hiyo kama mtu atuseme kafa.
Mimi sikufanya hivyo kwa kupenda, yani ilikatokea tu ajali. Manake kama unavyokaona mimi mwenyewe sikuondoka hivi. Sasa hivi nina ngeu hapa, nilipata bahati mbaya wakanisingizia mwizi akanibonda, ndio maana nikashindwa kuja.
Kidole chako mimi hakinihusu chochote. Mimi mdogo wangu ndo ananihusu. Wewe mshenzi, sikiliza nikwambie, toka nyumbani kwangu, sitaki hata kukuona.
Sasa natokaje? Basi hata nimuone nisalimie tu.
Wewe unijui kumbe. Nimekuja nimeleta dawa. Yaani huu mtu mfupi kuongea nako shida. Jamani hivi kweli? Vitu gani hivi Makombo unavileta jamani? Mbona unaletea uchuro mtu mfupi kama kibwengo manake nini sasa? Wewe kumbe unajua vizuri sasa wale wako rudi tena hapa. Na kurefusha nakwambia. Mshenzi wewe. Mbona kwa mrefu ungekupa maana mtu mfupi je bado tukupeleke wapi?
Mapenzi, Prisoner, jela ya mapenzi,
Ah, wewe nenda bwana, mimi sitaki bwana. Wewe vipi bwana? Nenda, mimi sitaki chochote leo, nataka uondoke tu hapa.
Sasa ndio nini kunifukuza kama hivyo jamani?
Kwa hiyo hujui ulichokifanya, si ndio? Wewe siku ulivyokuja hapa baada ya kumaliza mambo yetu nimekwambia chukua hayo mazaga, unavyoondoa kwa njiani tupa, wewe umesahau ndani, maana yake nini sasa?
Kwa hiyo kuniambia kwenye maisha yako huwa usahau, si ndio? Mimi kukosea mara moja tu basi imekuwa tatizo kubwa.
Washikaji zangu wamekuja hapa, na mimi mchafu kwa sababu yako. Unajua kitu kidogo tu hichi, wewe kwako unaweza kuona kitu kidogo tu, lakini kina madhara makubwa.
Sawa, mimi nimekuelewa, naomba tu nisamehe Aishi.
Sawa, naweza kukusamehe lakini na mimi nina shida kidogo. Na shida na pesa kama 50,000 hivi. Nataka kununua vitu vya ndani hapo vimeisha. Ninunue mazagazaga nini, unga, mchele, mafuta. Si unajua maisha lazima yaendelee.
Sawa, hakuna shida, tuende ndani afu baadaye nitakutafutia hiyo pesa.
Ndani kufanya nini? Yaani unashindwa kutofautisha kati ya vitu vya lazima na vitu vya umuhimu. Sasa hivi kinachohitajika hapa ni pesa kwanza. Wewe utakuja hata baadaye. Sasa hivi mimi nakuomba mpenzi wangu, nakuomba nenda kanifosie kwanza hiyo 50,000. Alafu baadaye ukija unakuja nayo, yaani unakuja wewe na hiyo hela. Tunanunua na vitu, tutapika, tutakula, tutaenjoy afu tutaenjoy tena. Sasa hivi na njaa hii unaenda kufanya nini ndani?
Kwa hiyo ina maana mimi nisipokuwa na pesa kwa kweli sina umuhimu, si ndio?
Ah, hayo sasa wewe umesema wewe hayo. Hayo umesema wewe, lakini wewe wa muhimu ndio maana nakwambia wewe nenda kwanza afu baadaye utarudi. Kwani hapo shida ipo wapi?
Sawa, mimi naenda.
Ndio maana mimi nakupenda haya. Ah, baadaye basi.
Hivi Chadi ndugu yangu, mbona siku hizi umekuwa mvivu sana wewe? Yaani nakuona tu umekaa nyumbani umejikalisha hapo, sikuoni kwenye harakati za mtu mweusi.
Yaani ndizoonga na wewe. Najua kweli elimu ya kusoma huna, lakini hata macho yaoni. Uone kama mtu anangewa. Uone ni donda. Mimi nilikapata ajali nikabondwa mtaani hapa.
Sasa ndugu yangu wanakupigaje sasa? Yaani wanakuchukuliaje mpaka wanakuvyoga vyoga?
Nalo kanipiga watoto hapa hapa tu mtaani. Na wajua kwa macho tena wakati ni bonda pale. Nilikaona waangalia usoni kabisa kuliko wana mkongo na yuzo. Na waangalia kabisa masela, jamani ndo mimi. Chadi mimi wa mtaani hapa. Lakini masela wale wanakanyaga tu. Eti kinisingizia mimi nimeiba. Lakini kusema za kweli mimi sijaiba cha mtu. Wenyewe tulikurupuka kunibonda tu.
Pole sana ndugu yangu, mimi sikujua kama vimekukuta kisa na mkasa.
Ndio ilivyokawa hivyo. Sa hospitali likiniambia kwamba inabidi nizingatie afya yangu kwanza, nikae bila kufanya kazi ngumu, kwa sababu wale washikaji walibonda sana kwenye ndonga huko, walikapiga bichwa ili mpaka ndo mwingine na wanaluzi, yani naona kama vile usiku kumbe mchana. Kwa hiyo ndo hospitali pale wakaniambia kwamba inabidi ukae nyumbani mwezi bila kufanya kazi yoyote, ukae mwezi nzima nyumbani ndio utakawa sawa kabisa. Ndio maana hata huku nione kwenye makazi haya kubeba vilema vile navyo vizito eh.
Sasa hapo ndugu yangu, ujue hospitali wamekushauri vitu vya maana sana, kwa sababu ujue afya lako halina spare. Kwa hiyo inabidi ukae uvumilie ili afya yako litengemae, ili ukija pale kwenye harakati za mtu mweusi kwenda kubeba vile vilema vinahitaji nguvu na uwe na afya kubwa.
Ila nimelizingatia kweli, ndio maana mwenyewe nimekaa halmashauri ya kichwa nikasema nikae mwezi mmoja niongeze na wiki ya kujisikilizia pale, ili ikipita mwezi kwa sababu ya madaktari, alafu wiki nako kukomaza komaza fuvu, ndo nije kazini pale kubeba mzigo.
Basi sawa ndugu yangu, mfanya hata mpango basi la ugali hapa tujue, maanake ujue limda limeenda hili.
Ugali tena vipi na wewe? Wewe umekuja hapa kumuona mgonjwa, umekuja kuleta ugonjwa. Dada hajapika. Kale kwenu tu tunaona kuona njaa kama nini bwana.
Kamila, naomba nisamehe mpenzi wangu. Ni bahati mbaya tu imetokea. Lakini pia mbona nimekwambia ukweli wote. Tatizo lako hutaki kuniamini. Lakini mimi nakuhakikishia ukweli. Mimi yale mazaga sio ya kwangu, ni ya Mkude. Shida yako hutaki tu mimi kuniamini. Kweli kabisa mimi siwezi kukufanyia hivyo. Unajua kabisa jinsi gani mimi nakupenda, wewe ndio mwanamke ambaye kwanza ni ndio kila kitu kwangu. Kunilisha, kunivisha na kutegemea kwenye kila kitu. Haya, mimi naanza kuhangaika kuna huko kwa wanawake wengine nafuata nini sasa? Mbona vitu vingine vipesi tu mke wangu, eh? Nisamehe bwana. Kamila.
Chadi uko wapi?
Hizo ndo salamu za kwenu au sio?
Yaani nilivyoaga kwetu sikuaga kama nakuja kukusalimia hapa. Yaani ndugu yako jana kaniacha mimi nyumbani naumwa, akamwaga dadangu anaenda kunitafutia dawa. Matokeo yake kaondoka mazima. Ni yake ilikuwa kitu gani? Kwamba mimi nife au?
Amenifurahisha kweli. Chadi wa kufanya hivyo amenifurahisha, na akirudi nitampa zawadi. Yaani wewe ungekufa tu na msaada gani wewe? Yaani wewe kunitesa mimi kakaangu wewe? Yaani anakaa hapa muda wote makombo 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 ya chai, makombo ya ugali, makombo ya ubwabwa.
Yaani kama mimi kakako namtesa, basi na wewe tafuta bwana huko na wewe umtese. Afu siku zote vizuri ndo vinavyotesa, sio vibaya. Upo?
Yaani kakaangu namuonea huruma kwa sababu wote popenda sipo. Anapendaje sehemu pamenyooka kashuma? Eh? Yaani bora nasema bora ngechukua wa kwetu. Wewe unakujua kwetu wanawake hivi, sio hivyo kama mmeangukia kwenye bafu. Afu sijui umemwekea nini wewe kakaangu.
Hivi Wamakoni mna matatizo gani nyinyi? Eh? Aliyokuambia mapenzi ya siku hizi wanawekeana dawa nani? Eti we mama, mbona kama hujielewi? Wamakonde ndio wanavyokuambia, si ndio? Sikia nikwambie. Kama unahisi mimi ndugu yako nimemwekea dawa, basi na wewe tafuta kibwana chako kiwekee dawa. Sijui umenielewa mpaka hapo? Halafu kakako ananipenda. Na kama ananipenda lazima anihudumie. Kama hana hela za kunihudumia, mwambie aniache. Wapo wanaume kibao wa kunihudumia.
Na ninakwambiaje, yani we Chadi uinaye, kama mimi ndo ndugu yake uchadi uinaye, haki ya Mungu. Na nitahakikisha napata mwanamke wa maana, sio wewe mwanamke flat, ukienda kaa unarudi, ukirudi kaa umesimama. Mjinga mkubwa. Asha naharibia pozi ya sasa hivi, asubuhi kuharibia na siku. Kwa nikaenda wa.
Madam. Madam. Kamila. Inaonekana uko mbali. Sawa, chakula tayari, twende tukale.
Haya, asante, nakuja. Ila hivi kwa mfano kama una boyfriend wako, unampenda, unamjali, unamhudumia, alafu anakucheat, unachukua maamuzi gani?
Kusema ukweli mimi sio mtaalamu sana, lakini mimi naona ungefanya uchunguzi. Ya, ugundue kama kweli anakuchiti au la. Ila pia unatakiwa ujue kama kweli anakupenda. Kama anakupenda itakuwa tu ni tamaa labda. Si unajua wanaume wameumbiwa tamaa. Ila lakini siwezi kukushauri chochote kwa kweli, tukusema kwamba labda uachane na mtu wako. Hapana, sio nzuri. Kama kweli unampenda, basi yeye mwenyewe jitahidi kupambania penzi lako.
Okay, sawa. Apron yako iko wapi?
Naam.
Apron yako iko wapi?
Mimi saa huko ndani wakati napika pika. Si unajua tena.
Aya, nenda.
Haya.
Ya mapenzi, mapenzi, jela ya mapenzi, mapenzi.
Makombo. Tu nini sasa michezo gani unaleta hii? Wewe sio kunipita mimi njiani kama stimu. Ulikuwa unipita salamu Makombo, usinifanyie hivyo mtu mwanamke mwenzio.
Nisikupite wewe nani? Hujui ulichokifanya? Yaani wewe wakuniacha mimi nyumbani naumwa, ukaga unaenda kunitafutia dawa. Matokeo yake ulirudi?
Ayo kubuka kutokea likawa njia uwezo. Yaani ilisababishwa na vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikawa siwezi kuvitatua. Kama ningekuwa na uwezo basi ningekuja tu mpaka nyumbani kwenu kuleta dawa hiyo. Kimsingi dawa nilikawa nishaipata. Lakini nilikumbuka kupata ajali ndo kama unavyokaona ngeu. Wapi linzibu wa kweli yani. Ndio nikashindwa sasa kuja kuleta dawa. Nimekuja asubuhi tena dada yako na yake nitoa balu.
Kwa matatizo yako unapata, wacha tu nikupe pole. Alafu kwani dada yako ana shida gani na mimi? Umguu umetoka kwenu. Maneno aliyonipa ndugu yako yanakela. Haiwezekani mimi ananitolea maneno ya shombo kama yale. Kwani nimemkosea kitu gani?
Kwanza hapo ni muombe msamaha tu. Amekukosea kweli Makombo, hawezi kukufanyia vitu kama hivyo mwanamke anayekupenda. Wewe ndio mwanamke uliyobeba future ya maisha yangu mbele huko. Ndio mwanamke ambaye nikilala namuota muda wote nakuja kwenye akili nikisema nikiwaza mapenzi tu ni wewe na kuwaza. Siwazi kingine chochote cha msingi. Dada yangu na matatizo. Na mimi nimeliona hilo. Yaani yule pale ikifika kipindi kama hiki cha mawingu juana, basi anakuwa anaendelezi tu. Anakuwa yupo sawa kichwani, nafukia kila mtu. Anakuwa na masilahi ya ajabu ajabu tu. Kisukari kinapanda muda wote, bipolar ziko juu. Lakini mimi nitaongea naye, nitazungumza naye, tutasolve tu ile litaisha. Usinichukulie maanani yule.
Ni bora uzungumze vizuri na dada yako. Alafu mimi nina shida ya hela. Kuna dawa pale nyumbani hazijatoshea, kwa hiyo inabidi nikanunue. Na shida kama 50,000.
Hela tena. Kuhusu hela hapo changamoto kidogo. Kwa sababu kazi yangu naijua ngungwa ngungwa. Kazi yangu mimi yani lazima mwili uumie ndio upate hela. Sasa hospitali kule daktari aliniambia kwamba nikae mwezi bila kufanya mikazi migumu hii. Sasa hapo 50,000 mimi nikumbuka kutoa wapi sasa hivi? Nivumilie kidogo basi. Nitaka tu wiki mbili au nini tu nivumilie mpaka mwezi uishe nipone kabisa ndo nikafanya kazi nikuletee hela.
Kwa hiyo nikae mwezi mzima nikusubirie wewe. Nisitumie dawa, nisubirie mwezi uishe, wewe uniletee hela nikanunue dawa, si ndio? Sasa nikwambie kitu. Nakupa masaa 24. Usipoliletea hiyo pesa, yaani ukiniona njiani kama hivi, pita kushoto mimi nipite kulia.
Makombo. Makombo.
Siyatamani maisha ninayopita, mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe, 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 mwenyewe.
Wanawake wana nini? Mbona nakuwa wana uchungu? Yaani mtu na matatizo lakini bado nikinilazimisha tu.
Nikatafute maisha, maisha.
Sema shega tu. Ana noma.
Wamenitenga, hawajali ninavyoteseka.
Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi.
Chadi ndugu yangu, vipi baba?
Mungu mwema tu, kama unavyokaniona sasa hivi maendeleo iko fresh tu. Vipi tena, mbona hapa leo kumekaa hivi, kumekaa dolo, na mtu anapiga kazi na wewe umekaa tu kizembezembe.
Sasa unajua mwanangu libosi linazingua, alijamwaga nyeupe, yani limchanga. Kwa hiyo nimekaa tu hapa na mafundi hawajatokea. Hapa limchongo lipo lakini la moto.
Kazi gani unasema ya moto? Kwa mwanaume ana kazi ngumu. Sisi tumeumbiwa mateso na mateso nyingi kama haya. Nipe mchongo kaka, nina shida ya pesa.
Ndugu yangu, na hali yako nakuonea huruma. Kwa sababu wewe ulisema Chadi unapumzika limwezi mzima, lakini sasa nashangaa umekuja unaulizia kazi. Usije ukanifia tu hapa ujue.
Swala la kufa gumu. Yaani kuna paka mtu mwenyewe ameamua kuinua mguu wake kutoka nyumbani kuja kazini, manake yeye yuko sawa. Na mimi tayari najiona niko sawa, yani mwili wangu mwenyewe naona kabisa ngumi zinatoka, miguu inainuka. Ndio maana nikasema nije kupiga kazi. Alafu kingine, mimi mtoto wa kiume. Unajua mtoto wa kiume kukabila hela ndio mwingine na kwa uzembe. Ndio maana nikasema nije kutafuta hela huku, manake pia kuna shida imebuka ghafla katikati hapo. Yaani kitikio mimi nipate hela haraka haraka nikamaliza tatizo.
Sasa sikia Chadi, hapa kuna likazi. Umesikia? Unaona hizi tofali inabidi zihame hapa uzipeleke kule bondeni. 100.
100 tangu lini Dizonga? Tunajua wote tofali moja 850. Kwa hata kunipiga 50 50 ndugu yako.
Haya, 150, 100, bosi lenyewe limegoma kuongeza hela.
Baridi tu.
Prisoner, prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner. Jela ya mapenzi, mapenzi.
We Chadi wewe. Vipi ndugu yangu, mbona unayumba yumba kama libewa?
Prison of love. Prison of love. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner. Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi.
Naona bora niende mbali nikatafute maisha, maisha.
Sasa kinachokuliza kama mtoto hapo ni wakati ya makusudi ulitumwa uende kule, wakati unajua unaumwa afu unaenda kule, alikutuma nani? Au ndo huyo Makombo alikuongezea sababu ingine? Yaani mkuongezea matatizo mengine tena eh?
Yaani dada, mtu unaweza kumuita fala tu, Mtu nikiweza kumuita mjinga tu, lakini mapenzi yaani mapenzi hayaelezeki. Mimi mwenyewe nilikata shauri nikasema siwezi kufanya kazi hiyo mpaka muda huo ufike. Lakini yule mwanamke alivyokanifuata tu akanambia na matatizo, yani nikaona kama ya kwangu mimi ujinga tu. Yaani mapenzi ni fulani hivi ambalo halieleweki. Ukiwa nje unaweza ukasema mimi haya mambo siyafanyi, mimi mapenzi hayawezi kunipelekesha, lakini ukiingia ndani tu mapenzi yanakufanya yanavyotaka yenyewe tu. Yaani kukuvuruga, unaonekana fala, unaonekana mjinga, unaonekana umechanganyikiwa tu. Yote kwa ajili ya mapenzi dada, mimi sijafanya kwa kupenda. Nimejikuta tu nafanya navyotaka yeye yani.
Sasa wewe mapenzi unayaona bora kuliko afya yako eh? Au mimi ninoka hapa ninapoteza muda wangu ninakuhudumia wewe unaniona mimi chizi eh? Yaani bora Makombo kuliko mimi hela ninazotumia. Kwa hiyo mimi unaniona fala. Sasa sikiliza. Wewe mimi niona unanipanda kichwa. Sasa wewe itabidi nikurudishe kijijini. Ukifanya siana kurudisha kabisa kijijini. Bora ukabebe korosho kule unisaidie baba. Kuliko unakuja hapa mimi unanifanyia ujinga. Wewe ukumbuki daktari alivyokuambia ukae mwezi mzima unajitazamia. Kwa hiyo nimeona daktari nshenzi. Eh? Yaani daktari kazuka Makombo, Makombo kazuka daktari, si ndio? Sasa sikiliza. Iwe mwanzo na mwisho habari hii kutokea tena. Nikisikia umetoka tena umeenda kuhangaika huko wewe, naanza na wewe nenda kumalizia Makombo. Maana nahisi Makombo mimi anijue. Na hapo unakaa ndani mwezi nzima. Na tena sio mwezi. Unaongeza na wiki 2. Unakaa ndani mpaka unahakikisha unapona. Ndo unatoka unaenda kwenye mihangaiko yako.
Mimi hapa sasa hivi siwezi kukupinga. Kusema kweli nimekuelewa tu na nimejifunza kupitia makosa hayo. Lakini na wewe inabidi ujue tu utambue kwamba sio kila mtu anayefanya kitu inakuwa yeye mwenyewe tukaamua. Muda mwingine kuna hisia za nje zinikimpelekesha. Na mimi hisia za nje ndo Makombo huyo. Akinifanya mimi kama mpuuzi tu, yani nafanya vitu bila kujijali mwenyewe. Ila nimekuelewa dada, mimi sasa hivi nitakaza tu. Siendi kufanya chochote. Akisema chochote nimfanyie na kaza tu, na mimi nikibuka kuumwa, usinipelekeshe niache.
Sasa ulifanyie kazi. Yaani unavyosema hapa Makombo nani tena msikilizi ufanye kazi kweli. Tena ufanyie kweli. Ukifanya siala shauri yako, mimi ninatoka ninaenda gengeni. Na maana unajua biashara zenyewe za kuhangaika. Wateja mpaka saa 6 saa 7 ndo wanajaa. Mimi ninaenda gengeni. Sasa wale wako nirudi baadaye nisikukute. Yaani ninakusaka na mapanga wewe. Popote nitapokuona utageuka kuwa nyama ya jioni. Shenzi. Yaani linavyokaa linavyosikiliza unafikiria kama linasikia kweli. Wakati linatokea huko inaenda huko. Sasa mimi nataka ufanye tena afu nikuonyeshe kazi.
Ila mapenzi lakini kwa nini nikinifanyia hivi? Yaani kama nikikawa najua mapenzi kuteseka, mapenzi mateso, nisingependa mimi. Nisingependa kabisa. Yaani nimekuwa mjinga kweli yani.
Wamenitenga, hawajali ninavyoteseka.
Kama nilivyokuambia Rene, yani nimechoka kuendelea na Chibu. Nimeona tu niachane naye maana amenishinda sasa.
Jamani Kamira, upo serious unataka kumwacha Chibu wewe? Kondomu isikufanye umwache mpenzi wako. Kumbuka wewe na Chibu mmetoka mbali. Msamee tu, kwani ni makosa mangapi watu wanasameheana zaidi ya hilo moja?
Yani amenipiga matukio mengi sana. Nimevumilia vya kutosha. Nimeshindwa mimi. Yani bora afanye maisha yake na mimi nifanye maisha yangu.
Sasa rafiki yangu, kwa mtindo huo utabadilisha wanaume wangapi? Chibu ana nia nzuri na wewe. Makosa tumeumbiwa binadamu, hakuna binadamu kamilifu. Nadhani unalijua hilo. Na uzuri Chibu kasha kuomba msamaha, kwani usimsamee? Unataka kuniambia tangu mmeanza mahusiano wewe hujawahi kumkosea?
Kwa unanishauri nirudiane naye?
Msamee, mrudiane kama zamani.
Nitajaribu kumpa nafasi ya mwisho. Akishindwa basi tena siwezi.
Fanya hivyo, usiniangushe, mimi nakuamini, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner.
Ehe, mgonjwa wa kujitakia, unaendeleaje?
Hivyo hivyo tu, jana bless inaendelea vizuri kidogo sasa hivi. At least mwanga nauona.
Hata mimi naona. Aya, nilikupa masaa 24 uweze kunitafutia pesa yangu. Na ndo nimeifuata.
Mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe.
Hilo la masaa 24 nalijua tu. Naona nilikumbuka kinaga ubaga, lakini nilitoka mimi nikaenda kutafuta kazi kama ulivyokaniambia. Sasa nilivyokaenda kule nikakuta kwanza kazi hamna. Wanikisema eti sasa hivi watu ujenzi umesimama kwa sababu ya mvua mvua hizi, kwa hiyo wajenge, nikakosa kazi, nikakosa mchongo. Wakati ke mchongo fulani hivi ngumu kweli. Sasa katika kuufanya ule mchongo ule, ndo nikajikuta kichwa kinanivuruga tu. Nikashangaa tu naona kweusi mara ti. Nikaanguka tu kuanguka najikuta nyumbani. Sasa kwa sababu ya maumivu ya kichwa yale, nikasema nipumzike kidogo, alafu baadaye ndo niingie mzigoni tena.
Yaani ulivyo huna aibu, unajielezea kabisa. Nilienda kutafuta kazi, sijui nimepata kazi, jua likawa kali, kichwa kinaniuma nikarudi kupumzika. Kwa hiyo wewe, hayo maswala yako wewe kichwa kukuuma na pesa yangu mimi vinahusiana nini?
Ya mapenzi, mapenzi.
Nilishakwambia ukitaka wewe na mimi tuelewane, hakikisha hiyo pesa umeipata ndani ya masaa 24. Na kuja hapa unaniambia eti huna pesa, sijui hujaipata. Nikuelewe vipi? Unataka nikueleweje? Eh? Yaani ninavyoona kabisa wewe mpango wako unataka mimi nife, si ndio?
Na mpango wangu likawa nzuri tu. Mpango wangu likawa nipumzike. Alafu nikiamka tu cha kwanza kufanya shughuli yako ya kukutafutia wewe hela. Lakini sasa ndo nashangaa tu kwenye kujiegesha kidogo tu hivi. Nakurupuka asubuhi yapo hiyo. Nimeamka asubuhi na haraka kidogo tu hapo na wewe ndo huyo. Unikitaka hela yako, lakini nipenda kidogo tu tena hapo niongeze masaa hayo. Hela yako nitakutafutia tu.
Yaani wewe mwanaume unajua kuna muda hadi natamani kabisa ningesikiza maneno ya dada yangu. Mwanaume huna hela, huna mbele wala nyuma, na kustiri tu, lakini bado unaletea zessions, ndio?
Hayo maneno nakayongea na uchoma moyo. Hayo maneno nikichoma ntima kweli, kwa sababu mimi nakupenda kumoyo. Yaani nakupenda kutoka kwenye ntima, kwenye vilindi vya moyoni huko. Kwa hiyo ukiongea hivyo nivunje moyo, mimi nakupenda.
Sasa sikiliza, ili hasira zangu mimi zipungue, tuelewane. Kuna kazi nataka nikupe, lakini hiyo kazi iko nje kabisa na pesa yetu. Ukishaifanya hiyo kazi na pesa yangu pia naitaka. Sijui utakuwa umenielewa?
Nihurumie basi kidogo. Embu kuwa tena chembe ya huruma kwenye moyo humo. Mimi nimekuambia najisikia vibaya na maluweluwe tena na mazonge. Lakini bado nikitaka kunipa kazi tena. Basi nipe basi hata masaa kadhaa nipumzike kwanza, alafu baadaye ndo tuje kufanya kazi ninayokataka hiyo.
Upumzike? Yaani pesa hujaipata alafu tena unataka upumzike? Upumzike kwa kazi gani ulioifanya? Sasa nisikilize. Uamuzi upo kwako. Utaifanya hiyo kazi au hutoifanya?
Njia gani yangu ninayopitia, siyatamani maisha ninayopita, mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe.
Ah, si wakali. Bora nimekukuta hapa kwenye biashara lako. Ujue jana nilichomoka chapu, nilienda kwenye mikazi kazi yangu. Vipi lichadi linaendeleaje?
Linaendelea vizuri.
Ehe, ujue sasa Chadi ile lilianguka kwenye kazi ngumu bana. Nimwambia Chadi, hospitali wamekwambia ukae mwezi. Oh, mi bwana, mi mwanamume ninaweza kufanya mikazi yoyote. Sasa hivi nimeshapona. Akabeba tofali ya kwanza. Nikamwona anayumba yumba. Nikamwambia Chadi vipi? Akaniambia bwana, haya ni mapozi tu. Akabeba la pili, nikasikia chini. Nikaliangalia limelala. Lakini sasa libosi limeniambiaje? Kwa sababu Chadi kabeba litofali limoja, hela yake hii hapa.
Sasa yani Chadi anafanya kazi mpaka anaanguka, anazimia, anapoteza fahamu kisa 150. Au wewe umemdhulumu wewe?
Wewe msikia, kuwa na mipaka basi kwenye maneno yako sawa. Hilo ndio ile hela alofanyia kazi. Kwa hiyo mimi kumletea wema wangu ndio naonekana makosa.
Alafu ukome. Yaani wewe ndio unaokuja pale kunishawishi Chadi aje kufanya mambo ya kijinga. Yaani anaanguka anazimia, wewe unafurahi mimi ninapopata shida, si ndio?
Sikia sasa, si wakali, umesikia? Tuachane na hayo mada kwa sababu mtu sasa hivi si anatibiwa, tuachane. Ujue hapa lengo na dhumuni kubwa liloleta. Mimi nataka wewe, mimi Chadi awe shemeji yake, nikuchukue nimiliki mjengo, au unasemaje hapa?
Yaani Wasukuma mmechanganyikiwa kweli. Yaani mimi nikae sasa hivi nikuwe niwe na wewe.
Umesikia wewe si wakali? Nawe acha kuwa mgumu mgumu basi. Mimi nimekuja hapa kwenye biashara lako. Umenikubalia? Hapa nafungua li supermarket hapa nakuwa umekaa unakula full kiyoyozi. Hem, nikubalie basi. Unajua unaniangalia mimi kiuoga. Mimi huko kwetu Bariadi nina mang'ombe huko nalima na mamichele. Nikubalie wewe uishi vizuri, acha ujinga.
Yaani wewe uwe na pesa alafu unabeba tofali. Eh? Sasa sikiliza. Mimi hapa sikutaki. Tena ukija hapa uje na mambo ya maana. So unakuja unaniletea mambo ya kijinga. Sitaki. Alafu kingine, ukome uje pale nyumbani kunchukua ndugu yangu kumpeleka kwenye kazi ngumu. Ukome. Kafanye mwenyewe, si unaiona kazi ya maana? Fanya mwenyewe.
Sasa unasema mimi Chadi nalibeba tu nalipeleka kwenye kazi ngumu. Limesoma sasa. Eh? Wewe liache toto la kiume liumie, unalidemba demba vipi? Mimi ngoja niondoke zangu bwana.
Nenda huko na usirudi tena hapa. Yaani Wasukuma na maisha magumu kweli. Eti nakutaka nakutaka. Mimi naweza nikawa na bwana Msukuma. Na Chadi anakaa na anaanguka kule nusu kufa kisa 150.
Karibu, nikusaidie nini?
Samahani, Chibu nimemkuta?
Oh, Chibu, mume wangu yani. Ametoka tangia asubuhi, ameenda kazini. Alafu kama ulikuwa na shida naye sana unaweza ukaniambia, mimi nitamfikishia kwa sababu ni mume wangu yule.
Amesema nani yako?
Ina maana hujanielewa? Ni mwanaume wangu nakaa naye hapa. Sasa hivi hapa nimehamia kwake kwa sababu na mimba yake. Nilikuwa nakuja na kuondoka. Kwa hiyo chochote utakachoniambia lazima kimfikie, maana hawezi kutoka huko asifikie hapa nyumbani.
Kwa hiyo hapo ulipo wewe ni mjamzito? Una mimba ya Chibu?
Eh, na ujauzito. Kwani ajabu?
Asante, nimekuelewa.
Naona bora niende mbali nikatafute maisha, maisha. Wamenitenga.
We dada, wewe. Jamani, hawa ndio wachawi wenyewe. Usikute labda kidemu chake. Kitajua chenyewe.
Wewe hebu fanya haraka bana, unataka mpaka dada arudi?
Embu basi niache nipumzike kidogo, maana nachoka. Tangia bondeni kule midumu mizito hii. Alafu kichwa kinaanza kuuma.
Usitaki kunikera sasa hivi, hebu tuondoke.
Aya, nikusaidie nini?
Naomba nyanya za 500 na kitunguu.
Yaani nyanya za 500 na kitunguu ndo unanipa 10,000. Hivyo mamako ameshindwa kukupa buku? Eh? Au amekutuma wewe? Kama amekutuma useme. Yaani hawa ndio wachawi wenyewe hao. Unafikiria mjini watu tumekuja hivi hivi, tumeaga kwetu. Sasa wewe si umetoa 10,000? Naomba ukae hapa nenda maduka ya juu na nikukute. Sasa ule wako nirudi nikute dosari. Nyanya hizi unazoziona ni misabu. Kila kitu ni misabu. Nirudi nikute dosari. Nisubiri hapo hapo naenda kukutafutia chenji. Watoto wengine sijui wanatuma. Wewe asubuhi nilivyotoka nilikwambia nini na wewe uliniambia nini?
Ulikanambia nisitoke na mimi nikasema sitoke kama nilivyokuahidi pale.
Na wewe shetani wangu mmoja wewe. Kwa hiyo wewe umetoa mbaliga zako kwenu, umekuja nyumbani umenichukua mdogo wangu na kuja kumbebesha madumu, si ndio? Amekuwa nsukule wako. Au unataka kumuua eh?
Kwani wewe nimekuwekea sumu ufe? Nimekuchoma kisu ufe? Asa mbona unaumia? Mapenzi yetu wewe unaumia. Kinachofanya umie nini? Huna bwana kukudekeza? Mama, tafuta naye bwana wako mweke msukule anafanya kama anavyomfanyia mdogo wako.
Alafu dada, haya mapenzi utakiwa kuingilia tu. Watu wanapokapendana, yani pale kuna kuwa na ulingo. Kuna kawa na kufuli limefunga mlango wa mapenzi hapo. Yaani unavyoingia mimi nakuona kama vile wewe mbaya tu, bora tuache tena mapenzi yetu. Lakini shida mimi nitarudi tu. Lakini mimi nampenda mwanamke huyu. Na nampenda kweli, yani nampenda kumoyo. Kwa hiyo unavyosema maneno ya kusema sijui yeye nikitaka kunifanyia nsukule sijui kuniua. Mimi ndo nakuona wewe jau, nakuona wewe mbaya, yani naona kama vile nikinichafulia mapenzi haya.
Sasa wewe, yani mimi ninachojua mapenzi, wewe ukiwa na shida mpenzi wako anakusaidia. Wewe unakuwa na shida ngapi? Huyu mimi simuoni. Eh? Au wewe ndio unampenda huyu sehemu ya raha ya shida unanikimbia, si ndio?
Kiwewe cha kuku kichomfanya anye bila kukojoa. Hayo mapenzi ndio ambao mdogo wako saizi ananionyesha. Nina shida kaja kunisaidia. Au unataka nikiwa na shida nikufuate wewe wifi nikwambie?
Tena na usisubutu. Yaani usijaribu kuja kwangu. Ninakutinginda wewe, yani kwenye wembamba na kuongeza uwembamba wewe. Unanichukuliaje wewe? Alafu wewe, mimi sina muda wa kupoteza. Acha madumu nyumbani. Ngwanda kukaya.
Ninachompa mimi wewe huwezi kumpa. Na wewe utachagua wewe uondoke na dada yako au ubebe hayo madumu tuendelee na safari yetu. Nimemaliza.
Njia gani yangu ninayopita, siyatamani maisha ninayopita. Njia gani yangu ninayopitia, siyatamani maisha ninayopita.
Rudi nyumbani Chadi. Yaani we Chadi leo ninakuonyesha. Kumbe wewe ni juu unanichukulia hizi. Leo ninakuonyesha utaona upande wangu wa pili. Ng'ombe mkubwa we. Afu huyu Makombo. Makombo dawa yake iko jikoni inahiva.
Ndio hivyo Renei, nilifuata ushauri wako kama ulivyoniambia, nikaenda kwa Chibu. Nilichokutana nacho sitokisahau.
Kwani ulikutana na kitu gani?
Kumbe Chibu ana mwanamke mwingine, isitoshe amempa hadi ujauzito. Yani
Ili ni kubwa. Sikujua kama Chibu ni mshenzi kiasi hicho. Nilijua unamsingizia. Sasa unachukua maamuzi gani?
maamuzi yangu mimi ni kuachana na Chibu. Nimechoka na matukio mengi, nashindwa kuvumilia.
Kwa sasa hivi nipo upande wako, maana haiwezekani uwe na mwanaume mshenzi kama Chibu.
Cha kukushauri tu, wewe move on, anza maisha yako. Tafuta mwanaume atakayekufaa, atakayejali hisia zako na atakayekuonyesha upendo wa dhati.
Sina muda huo wa kuwa na mwanaume mwingine. Sasa hivi bora nifanye maisha yangu. Nimechoka kuumizwa.
Ila usilie, tupo pamoja. Machungu yako ndo machungu yangu mimi. Unasikia rafiki yangu?
Namshukuru Mungu kwa kupata rafiki kama wewe.
Come here baby, come.
Jela ya mapenzi, mapenzi.
Unaacha niangalie boni. Yaani wewe hapa leo unakula kwa macho. Unajua unakula kwa macho? Yaani wewe mtoto wewe usikii. Yaani nimekwambia, nimetoka hapa nimekwambia, nikukute wewe unaumwa. Na kukuta umebeba madumu njiani. Eti nikikuuliza nasaidia Makombo bwana. Sasa ukanisaidia na kula. Nenda kale kwa Makombo hapa uli leo. Achoko.
Sasa mimi navuka ninyima ugali unkale wapi? Na unajua hapa ndo nyumbani, ndio sehemu ambayo napata kula na kulala. Katika vitu muhimu vya binadamu kuna kula, kuna makazi na nguo. Sasa unavuka ninyima kula hivyo, maana yake unikitakia nia mbaya mimi wewe. Alafu Makombo yule mimi nilikuwa nimesaidia tu. Alikaomba msaada kwa sababu alikuwa mwenyewe nyumbani. Na unajua hali yake hajatengamaa, yule anaumwa umwa tu. Juzi yenyewe katoka kuumwa. Kwa hiyo akaniomba, akaniambia, "Chadi, nisaidie kubeba madumu." Tena madumu yenyewe yalikuwa maji nusu nusu tu. Na nikamsaidia kutokana na mapenzi niliokuwa nayo juu yake. Sasa wewe tena ninyima ugali kwa sababu ya mambo kama hayo, unamkosea Mungu juu.
Sasa kama alikuwa amekushindwa kubeba madumu na atakuwa amekushindwa kula peke yake, kanisaidia na kula.
Mbona hiyo roho ulikawa huna? Hiyo roho nzito nikabuka kutoa wapi? Wewe ulikawa na roho ya upendo tu na amani. Hata kama nakosea mara ngapi ulikuwa unanisamehe tu, maisha mengine nikibuka kuendelea. Lakini leo nikibuka kuninyima ugali huu. Inabidi uwe na moyo wa kutoa msamaha. Mungu mwenyewe amesema tusameheane, ndio maana akashusha toba. Mtu akikosea akatubu. Sasa wewe nani kushinda kunisamehe mimi nipate ugali huu? Na mimi dawa ninayokunywa mwenyewe unajua mizito. Bila kula sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nipe ugali nile. Au nataka paka nitoke kipofu hapa siku usiku nizidiwe nife kabisa? Ndio mpango wako mimi nife nitangulie kwa Mungu, nikuache wewe nyumbani huko mjini.
Yaani mimi siwezi kumuonea huruma mtu ambaye anajitakia mwenyewe. Wewe mimi si unaniona boya? Yaani bora Makombo kuliko mimi. Sasa nenda. Yaani unatia huruma. Yaani nikikutazama, yaani unajua unanikera wewe. Yaani kana ukoja kula, utanifia mimi ndani humu.
Nikana wewe kweli.
Nikibadilisha maamuzi, ugusi hapa.
Ndugu yangu, nimejitahidi sana kuvumilia. Leo, kesho, kesho kutwa, leo, kesho, kesho kutwa, lakini bado pesa huniletei. Shida ni nini?
Hamna shida yoyote. Mimi mwenyewe nadhani wewe unafahamu kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao huwa napenda sana kulipa kodi kwa wakati. Ni changamoto tu napitia kwa sasa hivi ambazo sipendelei sana kila mtu ajue matatizo yangu, lakini naomba tu nikuahidi kwamba pesa yako nitakupatia. Nigeie tu kama wiki moja tu hivi nitaipata hiyo pesa na nitakupatia ndugu yangu.
Ni cha msingi hapa ninachohitaji ni pesa zangu tu. Sawa. Hii nyumba hujanisaidia kitu chochote kile. Haujasaidia tofali, haujanisaidia misumari wala kitu chochote kile. Ndugu yangu, nahitaji unipatie pesa zangu. Wiki moja ni kubwa sana na sio ndogo.
Basi mimi naomba nipe tu siku 3. Nipe siku 3 tu nitakuwa tayari nimeshapata hiyo pesa. Kuna kazi fulani hivi naifuatilia na nina uhakika lazima itatiki. Ikitiki tu mimi ile pesa yote nakuja kukulipa mzee wangu. Wala hata usijali.
Nakupaje siku 3 ndugu? Siku 3? Kazi gani ambayo unaifanya? Wewe kazi yako ni kubeti tu. Au unasubiria mkeka wako tiki sio?
Unasubiri mke wako tiki? Ndugu yangu sikia, nimekuja kwa ajili ya pesa zangu tu. La sivyo nitakutoa humu ndani.
Sawa basi, hamna shida. Nimekuelewa, hamna shida. Nitakupatia pesa yako.
Nipe sasa. Yaani wewe hela ya kunyoa unakuwa nazo. Naona umenyoa hapo, umetia nini hizo? Mnaita bleach, kila kitu umetia hapo. Lakini pesa kunilipa pango hauna. Sikia, nipe pesa zangu.
Nitakupatia pesa yako, sio sasa hivi, njoo hata baadaye. Mbona mzee unapenda sana hela wewe? Unaona vile mtoto wa kiume bwana, kwamba wewe muda wote hela unakuwa nazo tu. Wewe mwenyewe unahangaika sasa hivi na kodi, manake hela huna. Na huna pa kupata zaidi yangu. Na yeye mwenyewe nakwambia sasa hivi sina hela, nielewe sasa kama mtoto wa kiume mwenzio. Ah, wewe vipi bwana? Kwa hiyo isiwe kesi sasa kwa sababu umenipangisha basi tena makelele. Wewe njoo baadaye mimi nitakupatia pesa yako.
Yaani naleta kelele kwenye nyumba yangu. Hii ni nyumba ya kwangu. Sio kama napiga kelele. Na ninachotaka hapa ni haki yangu tu. Sasa basi, kwa kuwa umeniambia baadaye nije kuchukua pesa, mimi naondoka. Lakini nikirudi pesa zangu nizikute zote.
Wewe njoo tu baadaye kistaarabu tu, mdaiwa afungwi.
Sawa, mimi naondoka.
Stress. Stress ni shida sana, hususan ikishambulia akili.
Ah, si wakali. Yaani bora tumekutana hapa. Uje si wakali. Mimi jambo langu ni ile ile moja. Mimi si wakali, mimi nakukubali sana. Yaani kiufupi mimi nakupenda. Nikubalie basi.
Hivi nyinyi Wasukuma mna matatizo gani kwani? Eh? Mtu nimekuambia sikutaki. Yaani wewe unazidi kunifuatilia tu kunifuatilia tu. Kwanza sisi kwetu kule wanaume ukiolewa unabeba matindima ya korosho. Kwa ninavyokuangalia wewe kubeba matindima ya korosho hata mmoja ube. Yaani wewe hauna afya. Yaani wewe unaweza tu ayo ayo matofali. Sasa mimi hapa sikutaki. Na mimi kauli yangu inabaki kuwa vile vile kwamba mimi wewe sikutaki na itabaki kuwa sikutaki tu.
Sasa sikia si wakali, usiwe mkali basi kama likuku limechukulia vifaranga vyake, umesikia? Mimi kwani wanawake wangapi nimewaona, eh? Kwa nini nakufuata wewe sasa? Wewe ni vitu vyangu, kwani ukinikubalia unapungukiwa nini? Ukinikubalia tunaanzisha tu maisha mengine na maisha yanaendelea. Mimi nakuwa nilishemeji lake Chadi. Unaonaje ikiwa hivyo?
Yaani swala sio kuwa wewe lishemeji yake Chadi. Yaani swala mimi sikutaki. Umeelewa? Yaani swala alipo huko. Mimi wewe sikutaki. Tena ukome kunisumbua. Kwani Wasukuma si wamejaa? Mtaani hapa kuna wanawake wengi wa mahe kibao. Sasa wewe muda wote kunifuatilia fuatilia tu. Kwani wewe unataka nini? Nitakutinginda wewe. Unajua nitakukafua.
Yaani umesikia si wakali? Limoyo langu linadunda dunda kwako sasa. Kwani ukinikubalia kuna nini? Wewe liangalie mwenyewe nilivyokuwa nsamboye. Mimi lirefu na wewe umetoka. Tunatoa toto refu, toto zuri sana. Nikubalie basi na wewe acha kuchama ugumu. Swala la mahela hapa ndo mahali pake. Kama mahela nitakugea tu.
Sikutaki. Tena ukome kunifuatilia. Na siku ukiniona ninapita au ukija gengeni ninakuitia mwizi. Ake Mungu tena. Wewe unijue vizuri wewe. Yaani wewe unanichanganya. Laana ya mwenzio yule ananichanganya. Yaani nyinyi dawa yenu moja. Na ole wako nifuatilie tena. Mgonjwa wazimu wewe.
Cheki jamani, cheki toto kama litwiga ni afu linakuwa ni roho mbaya. Sura nzuri roho mbaya. Mtu kumkubalia tu unaona sijui unaona nini sasa. Ila wewe mimi sitoacha, nitaendelea na mingo. Najifanya kuja mpaka kwenu kumsalimia Richard. Kumbe nia yangu wewe. Umeniuzi.
Kuchovya sio shida. Shida ni anayechovya kukubali kuchoveka. Na tatizo linatokea ni kwamba kuna tofauti kati ya anayechovya na akatoa hela baada ya kuchovya na anechovya akaeka upendo baada ya kuchovya. Hapa ndo kuna shida. Kwa hiyo wanasema kuchovya vizuri ni baada ya kuchovya kutia hela. Haina maana kwamba ukichovya uwekewe hela, hapana, ila tafsiri ya ile ndoo inayochovya inapenda kuwekwa hela baada ya kuchovya. Hakuna anayeweza kuvumilia mchovesho ambao hauna hela. Stress ni kitu kibaya sana, kwa sababu stress inashambulia akili, inashambulia mpaka ndani ya ubongo. Na akili ikiwa haina akili, akili haiwezi kuwa na akili kwamba hii sasa ni akili. Na akili inaongoza mwili. Kwa hiyo akili ikiwa haina akili, mwili unakuwa dhaifu la hali, una mawazo kuliko akili yenyewe. Na akili inawaza juu ya hiyo hiyo akili, kwa nini ina mawazo na kwa nini haina akili? Wewe ni Simba, lakini kinachonishangaza unamlipa mchezaji wa Yanga gharama ya pesa nyingi sana.
Hapo nikinichanganya hapo. Mbona sijakuelewa?
Utanielewa tu, ila ukiamua kunielewa. Ila usiponielewa, acha usinielewe. Wewe una stress sana sana, na stress ulizonazo hautakiwi kuwa peke yako. Ngoja nikufundishe kitu. Kidole cha kati sio tusi, ila tusi ni akili yako itakayoamua kidole cha kati kuwa tusi, kwa sababu hiki ni kidole, hiki ni kidole na hiki ni kidole.
Umefuata nini nyumbani kwetu?
Ah, Kamila, maswali gani sasa hayo? Wewe ni mpenzi wangu na hapa ni nyumbani kwenu, mimi nimekuja bwana, nina shida na wewe.
Naomba utoke nyumbani kwetu kabla sijapiga kelele.
Naomba nisikilize basi. Mimi najua wewe una hasira sana. Na hasira zote hizo itakuwa kwa sababu ya Wini. Mimi yule Wini kwanza sio mwanamke wangu na wala ujauzito alokuambia mimi sio wa kwangu. Alafu mimi mwenyewe nilivyozipata hizo taarifa, kiukweli nilishangaa sana. Yaani nilishangaa sana. Amepata wapi ujasiri wa kuja kuongea maneno kama hayo? Hali ya kuwa yeye ni jirani tu na anakujaga hapa tunapiga story basi anaondoka na shughuli zake.
Chibu, mimi nishafanya maamuzi yangu. Sitaki kujua yule mwanamke wako wala nani yako. Is up to you. Naomba utoke.
Nisikilize bwana mpenzi wangu. Mimi naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Unajua jinsi gani nakupenda na wewe ndio kila kitu kwangu. Mimi niko tayari kufanya jambo lolote lile ili mradi tu uweze kunisamehe. Tafadhali nakuomba. Tusifikie huko bwana. Kwa hiyo unamaanisha hutaki kunisamehe, si ndio? Basi sawa. Kwa sababu umekataa kunisamehe, basi zile picha zako za utupu nitaziposti.
Dunia ndo wadaa, ulimwengu ndo shujaa, walimwengu wabaya. Yule unayemuamini ndo anadiliki kukutenda mabaya na ushirikina.
Hii nitawatumia mashoga zako wote na nina uhakika zitasambaa mpaka familia yako itaziona. Hapo sasa itakuwa bila bila.
Sitamani maishani
Umesema ana nini?
Ah, hujanisikia? Wewe subiri ni post utaona. Hicho si ndio kitu unachokitaka? Basi sawa, tukose wote. Umwaga mboga, mimi namwaga ugali. Shalala.
tenga mwenyewe, Mwenyewe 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 ah.
Usinifanyie hivyo babe. Ilikuwa ni mistake ndogo.
Wewe mbona mwanzo ulikuwa unanifanyia hivyo?
Muda mwingine unanipiga sana matukio, mara wanawake ana ujauzito wako, mara kondom. Kwa ndo maana nachukua maamuzi kwa hasira. Nawaza niachane na wewe kwa sababu ya matukio yako haya.
Kwa hiyo sasa hivi upo tayari kunisamehe, si ndio?
Yaani niko tayari kwa chochote.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Basi usijali kuhusu hizo picha, wala hata sitozisambaza sehemu yoyote ile. Lakini na mimi nahitaji mahusiano yetu yaendelee kama kawaida. Yaani yale yote yaliyotokea unisamehe na mimi nimeshakusamehe. Lakini pia jambo la pili, nina shida na pesa. Kuna mambo fulani hivi nahitaji kuyaweka sawa. Kwa hiyo nitafurahi sana kama ukinipatia hizo pesa.
Kuhusu swala la pesa hiyo niachie mimi. Mimi nitakutumia kwenye simu.
Sawa.
Jela ya mapenzi, mapenzi, jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner, prison of love. Jela ya mapenzi.
Uonga mimi wa nini?
Sasa Makombo, wewe mwenyewe ndo ulokaniambia kwamba una njaa. Mtoto wa kiume nikasema nikapambana, nikaingia fronti. Nikaenda kusaka kitu mantu apate kula. Hapa nakuja nakuletea mali. Unikisema unga nini? Mimi nimestulungi, nimepambana huko jua yangu mvua yangu. Nakuletea kitu cha kukupa nguvu, kukupa afya, unasema cha nini tena?
Yaani kweli dadangu alisema mwanaume maskini. Nimekwambia nina njaa, sijakwambia uniletee unga. Yaani umeshinda hata kuniletea huko kaangalia chips ili chips kuku kaniletea, unaniletea unga. Alafu kiunga chenyewe sijui robo sijui theluthi hicho. Mimi kinanitosha nini hicho kiunga?
Na mimi mipango yangu kuishi na wewe miaka mingi tu. Mpaka miaka 90 huko miaka 80 120. Asa ukianza kula machips na makuku sasa hivi unaweza kupata mafuta mwingi mwilini. Kuna magonjwa unapata. Unaweza kupata kisukari sijui, unaweza kupata kaswende. Sasa mimi sitaki mambo hayo. Mimi nakupenda wewe, alafu unga unaokosema ndogo. Ukikajua historia yake paka nakaupata, usingesema maneno hayo. Ukauleta dada huu. Kaja nao nusu nyumbani pale. Sasa mimi nikasema ni upasue, yani robo nikakuletea wewe peke yako. Alafu robo nyingine ndio nikibuka kula nyumbani pale mimi na dada. Yaani manake nimefanya upendeleo kutokana na mapenzi niliyokuwa nayo kwako Makobo. Alafu unga unaokasema ndogo huu kiwango cha watu wawili hapa. Wababa wawili wenye afya zao ndo nakula ugali unatosha, unashiba kabisa. Wewe unasema ukutoshi huu. Manake kila unakula watu wanne, kwa hiyo robo ni be. Nyuma pale kuna matembele visamvu, unaweza ukatonga twanga hivyo. Ukafanya mboga ukapata afya kila ugali huu. Usikatae mali ya Mungu hii.
Kweli kuna wanaume afu kuna viji wanaume. We ni kiji mwanaume.
Soso, huwezi amini ninavyoongea hapa na wewe. Chibu na Kamila tayari wameshaachana, yaani hawana mapenzi tena.
Wewe, niambie koma kwanza.
Koma.
Hey. Mpaka nimepata joto la ghafla.
Ndio hivyo rafiki yangu, nimeamua nikushirikishe. Yaani naona huu ndo muda sahihi wa kutimiza lengo langu. Si unajua nimevumilia kwa muda mrefu sasa.
Hey, nisikilize shoga yangu. Sasa huo ndo muda wako wa lile jambo letu lile uloniambia. Usikae kijinga kijinga. Naomba ulifanye na litimie kama tulivyokubaliana.
Hii ni habari njema kwetu. Yaani nitafanya juu chini na hakikisha lile lengo letu linatimia.
Hey. Na nilivyokuwa sipendi hata mahusiano yao, Yaani naona kama vile ni hilo swala linachelewa vile. Eh? Kwani usifanye haraka haraka kwanza? Unalikalia kalia chini. Yaani ingekuwa mimi wewe. Unafeli wapi? Yaani swala la kwako wewe lakini furaha yangu mimi. Hapa naenda kunywa soda ya baridi. Hata kama hela sina naenda kukopa dada. Yaani fanya kama unaniona.
Una vituko wewe, hujaacha tu.
Sasa namwachia nani kwa mfano eh? Mi I don't care. Si unanijua?
We don't care.
Sasa je.
Vipi lakini shemeji anasemaje?
Ya kwangu hata ya kuhusu dada. Fanya mambo yako.
Hey, jamani, unataka kujua yangu ya kwako nisiyajue.
Wewe Nei, kwani mimi nakuulizaga? Si unaniambiaga mwenyewe, si unanishirikisha mwenyewe. Kwa hiyo ya kwako ya kwako, ya kwangu ya kwangu. Kwa hiyo tujue wewe.
Sawa.
Haya bwana.
Anipe bonga.
Ya mapenzi, mapenzi.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka lakini mvua hainyeshi. Naomba nuru lakini mwanga hauwashi.
Haya sasa, nishapika tayari hapa. Wewe nenda kale. Ah, toka kwetu kwanza. Sitaki kukuona. Asije hata dadangu akakukuta hapa. Ondoka. Maana mwanaume wewe huna faida yoyote. Hakuna chochote ambacho unanisaidia. Yaani mpaka najuta. Sijui hata nikukubali kwa kitu gani jamani. Ah!
Makombo. Iyo lokaifanya tabia mbaya hiyo. Iyo yote Mungu hapendi yani. Umekibuka kumkosea mpaka Mungu yani. Sio mimi tu kuniumiza moyo na kunivunja amani. Lakini Mungu mwenyewe lokawajua hajapenda mambo lokafanya hayo. Kunimwagia mimi ugali kweli?
Apende asipende, ondoka kwetu. Aya, pita, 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 pita.
Yaani mmenifanya nimeboka kuwa nzungu tu. Haya.
Kwani na mimi kwa yule mwanaume niliona kitu gani cha maana mpaka nikakubali kabisa kuingia naye kwenye mahusiano? Ah!
Renei, mimi nimekuja tu kukwambia kwamba nimerudiana na Chibu. Tumefungua kurasa yetu mpya.
Hivi Kamila, una akili kweli wewe? Wewe si ndio ulikuwa unalia unasema Chibu amekufanyia matukio ya ajabu. Iweje umerudiana naye tena?
Mimi nimeona siwezi kuishi bila Chibu. Nampenda sana.
Tatizo unashindwa kutumia akili, unatumia hisia wewe. We Chibu si umemfumania unasema ana mwanamke mwingine mjamzito. Haya leo hii kilichokurudisha nini? Chibu hajatulia, ni malaya. Kilichokurudisha kwake ni kitu gani? Unaweza kuniambia?
Unajua yule ni binadamu. Kila mtu ana mapungufu yake. Kwa mimi Chibu nimeamua tu nimsamee, alafu isitoshe wewe ndio ulikuwa unanishawishi mimi nilile na Chibu, nimsamee, nisihangaike na wanaume wengine. Kwa nini leo unampondea Chibu?
Sio kwamba nampondea, nimefanya uchunguzi nikajua Chibu ni mwanaume ambaye hakufai, ni mwanaume hatari katika maisha yako Kamila. Hebu wewe unatumia akili. Sio kwamba nataka uachane na Chibu au maisha yenu siyapendi, hapana, bali nataka wewe rafiki yangu uwe na furaha, upate mwanaume atakaye kupenda na kujali hisia zako, sio mwanaume mchezaji kama Chibu.
Mimi sina kingine cha kukuambia. Nimepita tu hapa kukusalimia, nijua unaendeleaje, maana mimi kuna sehemu na mara moja.
Kwa hiyo uingie hata ndani?
Au siingii ndani, muda umeshaenda.
Haya. Kwani Chibu kampa nini huyu msichana jamani? Kila saa Chibu, Chibu, Chibu.
Mzee. Vipi? Mbona unga unga? Unajua ukikutana na mateja hawezi kukuelewa. Wanaweza kukulamba wewe na unga wako. Shida iko wapi? Kwa nini unatembea na vitu ambavyo serikali yetu haitaki na inapiga marufuku? Vipi? What is the big problem of you?
Huu unga usikushtue tu. Nilikuwa napita dukani hapo. Sasa yule muuza duka alikuwa anafanya usafi. Tu bahati mbaya kaja angalia nje kanimwagia miunga.
Uongo, uongo, uongo. We bado unashambuliwa na hisia. Hisia bado inakushambulia. Na sasa kama leo umemwagiwa unga, kesho unamwagiwa maharage, kesho kutwa jiko au unasongwa wewe ugali. Usiruhusu shambulio la hisia likashambulia mwili, utashindwa kufanya chochote kile. Akutaki, achana naye, move on. Watu wangapi washa move on? We una mugandaganda, achana naye, tengeneza nafasi nyingine kwa mwingine. Ndivyo yalivyo hayo yanayokusumbua wewe. Sasa tembea tembea huko uje kutana na wale watu wa soba wanakufunga kwa sababu unatembea na mali ambayo inakatazwa. Nyama we. Hey, we soba watakufumua wewe. Yei. Naruhusu vipi vitu kwenda tofauti na vile ambavyo vinatakiwa kwenda?
Sasa dad, kwani tusingeongelea nyumbani mpaka tunakuja kuongelea kwenye mazingira kama haya?
Kamila, nipo busy kuliko unavyofikiria. Yaani hapa nimepitia kwa dharura na masaa ambayo ninachelewesha hapa ni masaa ya hasara. Niko nafanya biashara na nisubiri hapo. Kwa hiyo kitendo cha kwenda nyumbani kurudi nitachelewesha sana nani. Nimekuita hapa binti yangu na mambo mawili au matatu. Wewe ndio kichwa cha familia kwa sasa kwangu mimi. Ninakutegemea kwa kila kitu. Na kuomba na kuomba na kuomba, tuliza kichwa chako. Sina mtoto mwingine zaidi yako. Kuna mambo ujenzi ambayo nimeanzisha, nataka uyasimamie. Sitaki kumwamini mtu mwingine yeyote zaidi ya wanangu mimi. Wewe ni damu yangu. Ndio maana nimetaka utulie, kwa sababu wewe ndio msimamizi wa hizi mali. Usipokuwa na uchungu na hizi mali, watakuja kuzitumia watu wasiokuwa na uchungu na hizi mali. Naomba nikuagize sehemu uende ukazichukue tofali uzipeleke site wanakojenga, lakini pia uanze kufuatilia mifumo yote ya ujenzi wa pale. Nafanya hivi na maana yangu, lakini pia kuna pesa nitakuachia hapa, mafundi nani watakuona wewe. Siri hii iwe ya mimi na wewe, sitaki mtu mwingine yote afahamu.
Lakini dad, tumekumisi sana, alafu ghafla tu unasema unakuja tu unanipa maagizo unaondoka. Mbona kama unitendei haki?
Lakini mwanangu, hata wewe mwenyewe pia nimekumisi, lakini majukumu nilionayo. Unadhani mimi sikumisi sana? Nakumisi mwanangu kuliko unavyofikiria. Ndio maana muda wowote, saa yote nakuwaza na nakufikiria. Sitaki upate tabu, sitaki uishi kwa karaha. Natafuta kwa sababu yao. Vipi na yule dada niliyokuachia pale, mnaenda sawa?
Tunaenda sawa, lakini pale matumizi yamepungua kidogo, kwa hiyo tunaomba utuongezee hela.
Sawa, haina tabu, nitajitahidi, ila kama nilivyokusisitiza, naomba usiwe na michezo michafu. Fata maelekezo niliyokuagiza. Kuna pesa nitakupa hapa, utakwenda kuzichukua tofali, utazipeleka saiti, mafundi nitawaelewesha juu yako wewe, wakusikilize kwa kila kitu.
Okay dad, mimi nimekuelewa, nitafanya kama ulivyoniagiza, sitokuangusha.
Yaani Dizongo unapoelekea uko unavuka mipaka. Nimekuacha unitawale, sasa unaelekea kunipanda kichwani. Yaani wewe unanizoea. Iwezekani mwanzo tulikuwa tumejenga undugu, yaani kama vile wewe kaka yangu, mimi mdogo wako. Lakini unapoelekea unaenda kuvunja utaratibu. Yaani unaleta mapenzi kwenye undugu. Na wakati kuna baadhi ya makabila haya mambo laana. Sisi ndugu. Haya dadangu amekuja ameniambia eti wewe unikintaka. Unikintaka kimapenzi. Yaani wewe unikitaka kunitofia kwa dadangu.
Sasa ndugu yangu Chadi, aliyekuwa na dada akosi shemeji.
Unajua dada lako limeumbika lile. Mimi sasa ni kila siku nikawa naliangalia, nalipiga wide, nalipiga na shoti, nalipiga wide, nalipiga na shoti. Nikasema hapana. Siku ile ndo nikaliambia ujesi wakali, mimi mwenzako nakuelewa. Ah, sema dada lako likali likanitolea nje.
Mwenye dada kuelewa kwa shemeji, lakini sio Msukuma. Kuna makabila ambayo hata mtu ndo akawa shemeji yako na akawa unajivunia. Eti Msukuma.
Sasa ndugu yangu Chadi, hayo sio maneno ya kuongea. Kwanza Chadi, mimi dada yako angenikubali, mimi ningekutoa kwenye yale makazi ya manguvu ugali, yale maguvu ukweni. Ningekupiga mang'ombe Chadi, ningekupiga mamichele ungefungua duka. Mwambie dada yako linikubalie, mimi Bariadi nina mang'ombe.
Yaani maneno ya ng'ombe nikisema mtu ambaye kwenye kazi kule nikibeba matofali sita sita. Ukuma tatu na ukuma tatu. Ili ladi apate la kula. Alafu hapa ananiambia na ng'ombe au ng'ombe wa maboksi au ng'ombe wa kuchora. Achana na dada yangu. Tutakuja kukusana dizonga.
Wewe Chadi, umesikia? Usinichimbe mkwala mjinga. Mimi nabeba ile mitofali sita sita ili nifanane na wewe, kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Sasa unafikiri mimi nikikaa maisha ya kishua wewe utateseka na nani mjinga? Unajua tusichukuliane poa, sawa Chadi? Wewe cha kufanya inabidi uungane na mimi, dada yako nimpate, acha ujinga.
Hilo swala haliwezekani hilo. Yaani hapo sijui tusemaje. Ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani mimi kukupokea wewe ndo kama labu. Yaani wewe ndio shemeji yangu. Hilo swala halipo. Yaani utoboe tafutaje nganzio tu. Mbona unakaa kibao?
Basi kama utaki, kwani mtu akipishana na gari la mshahara si mwenyewe ndo kataka? Basi tuishi tu hivi hivi, lakini mimi akinikubalia dadako, mimi nabaruza tu, nikimbaruza mara moja na mimba jo. Udadeki.
Yaani umpe mimba dada yangu. Hiyo tunatoa hiyo. Hiyo haikai. Chai majani ya chai tunachanganya na kaubeli inatoa mimba hiyo.
Nakumbuka ule muda naenda lodi kusaka hesabu ya bosi, nakutana na panyalodi, kumbe mke wangu anatoka gesi. Nauma wechoma moto, mwili wangu unateketea, alusemana mpenda, kumbe ndo ananiongopea. Na moyo moja mwenzako hauna spea, kujikuta kamanda, kumbe mzigo nabebewa. Naomba kusema RIP mapenzi.
We kaka, mbona fika kwa nyumba za watu unaanza kupiga piga makelele, kulikoni?
Makelele unajua? Makelele unayajua? Makelele ni yale yanayotoka kwa mwanamke akiwa na mwanaume wake chumbani. Hayo ndo tunaita makelele. Tena vijana wa siku hizi wanaenda mbali, wasema makelele fulani hivi amazing. Hayo ndo makelele. Mimi napiga makelele tena ukome nyama we.
Sawa, hujapiga makelele, lakini unafika kwenye nyumba za watu, hujui kama wenyewe wapo au hawapo, unajiegesha tu unaanza kuongea ongea, hata kupiga hodi upigi.
Hodi unaijua we? Hodi we unaijua? Hodi ni ile ambayo mtu anapiga hodi kwenye moyo wako, lakini wewe unashindwa kupiga hodi kwenye moyo wake. Anakukaribisha kihisia wewe uingie kwenye moyo wake, lakini wewe unashindwa kuingia kwenye moyo wake. Na nafasi ya kupenda binti, nafasi ya kupenda huwa mara moja tu. Mtu akionyesha upendo wake kwako, nawe unatakiwa umlipe upendo huo huo aliouonyesha. Ila ukishindwa kuonyesha upendo kwenye wakati ambao unahitajika upendo, akionyesha chuki ya upendo, dada akionyesha chuki ya upendo, mtu akichukia anachukia moja kwa moja, inakuwa nyama bilinyamala.
Yaani maneno yote unayoongea hapo sikuelewi hata kimoja. Naomba tu unyanyuke uondoke.
Wewe kunielewa mimi ni vigumu sana, kwa sababu hata ulishindwa kuelewa tofauti ya makelele, tofauti ya hodi, huwezi kunielewa mimi. Nyama. Binti, nikukumbushe tu, moja ya moja ni bora zaidi kuliko mbili iliyokosa hoja kwenye hiyo hiyo moja. Mtu akionyesha upendo kwako, rejesha upendo kwake, kwa sababu upendo unapimwa kama mizani. Utakavyotoa ndivyo utakavyopokea. Love, it starts from the heart and also its end from the heart. Najua hujanielewa nyama we.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama, jua linapozama, njaa haijazama. Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua zinaleta faraja, lakini maisha haya yana.
Kaka samani. Kaka.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua zinaleta faraja, lakini maisha haya yanajua.